أيها الناس عباد الله، يقول ابن عمر رضي الله عنهما: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه الإمام البخاري. Ibn Umar radhiyallahu anhuma aeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshika mabega na kumwambia maneno yafuatayo. Na kitendo hiki kukifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba wake huyu ni kumuonyesha umuhimu wa yale maneno atakayomwambia na wasia mzuri atakaompa. Qala kun fi dunya ka'annaka gharibun au abiru sabil, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au ni mpita njia. Mgeni ambaye ameshukia sehemu ataondoka, au apita njia katika sehemu ataiwacha. Na alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma akisema, idha asbahta fala tantadhir almasaa, asubuhi ikikupambaukiwa ukiwa hai usisubiri na kuacha kufanya amal mpaka ikafika jioni, kwa sababu ni wangapi katika watu ambao jua limechomoza wakiwa hai, wallahi jua halikutua isipokuwa wako chini ya mchanga, na hawakudhania katika maisha yao kuwa mwisho wao utakuwa namna hiyo. Wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah, na jioni ikikuingia ukawa umeipata jioni ukiwa hai, usisubiri asubuhi, kwa sababu hilo haliko katika mikono yako. Ni wangapi katika watu tumewazika walilala wakiwa na afya zao, alfajiri wakatangazwa kuwa wamefariki. Wa khudh min sihatika limaradhik, patiliza siha yako kabla hujafikiwa na maradhi ukawa huwezi kufanya nyingi katika amal ambazo lau kama ungelikuwa na siha yako ungezifanya. Kadhalika min hayatika limautik, na upatilize uhai wako kwa ajili ya kujiandaa na mauti. Ibadallah, wengi katika sisi leo tumeghurika sana na uhai wa dunia na amali zetu zikawa mbovu, ikawa watu washindana kwa ajili ya nani aliye na kingi katika dunia, wakaisahau akhira.